Tunawaambia nyonyesha. Hauna haja nini? Kama timu hauna, hauna tu. Kama timu unayo, unayo. Kama hauna, wewe ni hauna tu. Hauna haja ya kuficha ficha. Sisi hatutaficha kitu, bunduki zitaonekana zote Benjamin Mkapa. Eneo la nne ni eneo sasa la uongozi wa klabu ya viongozi wameniambia kesho wana zawadi maalum. Wana zawadi maalum, wana zawadi kubwa. Ni zawadi sijaambiwa. Ambiwa. Lakini kwenye ratiba wako na zawadi kubwa ya kuwapa mashabiki na wanachama wa klabu yetu Benjamin. Kwa hiyo ni muhimu na maandalizi yao bila shaka ni tukio kubwa. Kwa hiyo ni na Yanga kufanya hiyo zawadi kutoka kwa viongozi wa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tamasha la kesho la hayo maeneo manne. Kwanza ni vibe la mashabiki, tunapiga tiki, lazima tukalete vibe. Yanga sio watu wa kupoa poa sisi. Namba 2 ni eneo la entertainment, wasanii wote tumeshawa verify na wako tayari kutugia burudani. Namba 3 ni eneo la kwenye pitch. Mechi ya senior team itakuwa mechi kweli ambayo wanachama wataenjoy. Namba 4 ni zawadi ambayo viongozi wanakuja kuwapa wanachama na mashabiki wetu. Swali lingine? Hilo ushauliza, ngoja twende hapo.
Nataka kuuliza Ali, kuna maneno yanaendelea, nafikiri umeona, wanasema kwamba Simba wao walishawacha mbali katika swala zima la mashabiki kuingia kwenye viwanja. Mpaka sasa hivi hawajasikia
Unaona tulikuwa tunasubiri press conference iishe hapa ya makocha na matukio yaishe, alafu tuanze kufyatua hizo sold out. Tiketi zimeshanunuliwa kiasi kikubwa sana. Bakia tu eneo dogo. Eneo dogo limebakia hapa ambao na siku ya leo ni siku ya funga kazi. Yaani siku ya leo wana Yanga ni siku ya kufunga kazi. Tunaenda kuujaza ule uwanja wa Benjamin. Na sisi target yetu sio ule uwanja mmoja, unaelewa vizuri. Target ya Yanga ni vile viwanja viwili shehe. Tupige Benjamin Mkapa, alafu tupige na Uhuru. Alafu sasa kesho nizungumze hapa na waratibu wa Yanga Tanzania nzima. Tafuteni maeneo ya wazi kesho. Fungeni projekta, wekeni TV public areas. Wana Yanga ambao wameshindwa kusafiri kuja Benjamin Mkapa, aangalieni mechi pamoja, alafu rekodi wewe nitumie. Yaani wana Yanga wote mko Mwanza, mpo Geita, mpo Shinyanga, sijui mko Mtwara, kesho ikifika muda wa mechi wote nendeni sehemu moja, wekeni maprojekta yale, kaeni wote, alafu rekodi video unitumie. Tunataka to make hii statement siku ya kesho. Kwa hiyo ukisikia focus ya Yanga sio uwanja tu wa Benjamin Mkapa. Sisi focus yetu ni tukio lote. Yaani kuanzia vile viwanja viwili na maeneo yote ya Tanzania watu kuiangalia kilele cha weekend. Ndio focus yetu.
ile kauli ya kwamba Simba wao wamewazidi mbali
Nani karudia? Nani kajaza pale kwenye matamasha yake? Kwa kwenda kuvunja rekodi yetu. Fanya hivyo isipokuwa sisi. Kwa rekodi yetu yenyewe. Na tunaivunja vipi? Ni kwa kuongeza maeneo mengine sasa. Watu watazame. Watu wako Zanzibar, wako kule Pemba, waende maeneo ya wazi wote. Jaeni, angalieni tamasha lenu, rekodi video, piga picha, nitumie mwenyekiti wa wasemaji tuweze kuonyesha. Mgeni rasmi tutamtangaza. Bado sasa hivi pia kwenye protocol zile kuweka wazi, lakini mgeni rasmi kwenye tukio la kesho.
Jana katika banda
Yes. Swali zuri sana. Ndugu anauliza mwaka jana sikuwa kwenye part pale Benjamin Mkapa. Nilikuwa niko nje. Kwanza kuiweka sawa hii. Mimi nipo kwenye operation za timu 100%. Yaani operation ya ile tukio mimi siandaliwi na mtu. Mimi nipo kwenye timu inayoandaa ile tukio. Kwa hiyo hata mwaka jana kuwa na setup ya mimi nimekaa pale uwanja wa Uhuru tukio likafanikiwa pale nje, ilikuwa ni moja ya task ya Young Africans Sports Club. Nipo kwenye timu ya operation. Sasa mwaka huu watu wamekuwa na kiu, mwenyekiti wa wasemaji hatujakuona, tutegemee nini? Ndio swali lilokuwa nikiulizwa sana. Sasa niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga na Watanzania kwa ujumla, kesho mtaniona mwenyekiti wa wasemaji, na mtakavyoniona kesho ndio mtapigia mstari kwamba huyu mtu bora alivyokuwa haji, ni hatari. Kesho niona sio huku Uhuru, tafanya jukumu langu huku Uhuru nimalize, alafu nitakuja Benjamin Mkapa. Kufanya nini? Onekana wapi? Sasa hapo niachieni, msimalize exclusive. Nitaonekana vipi? Nitatokea wapi? Nitafanya nini baada ya kuingia? Hapo niachieni sasa exclusive yangu. Ila 100% kesho mwenyekiti wa wasemaji mtaniona sasa, na mtaona sasa mwenyekiti anakuja kufanya jambo lake. Kwa hiyo pigeni mstari, wala msiwe na wasiwasi. Najua shauku ni kubwa, sio tu kwenu, watu wote wanasubiri kuona. Msiwe na wasiwasi, takata kiu chenu kesho kwa 100%. Najua mtaenjoy.
Msemaji, umezungumza hapo, umesema nyinyi kesho mtafungua tiketi ya game zote za Afrika. Tumezoea kuona kwenye matamasha timu nyingi zinapita bunduki kwa sababu ya season inawaga, lakini pia kuvutia attention kubwa kwa wasemaji. Kwa hiyo mnakuwa kesho mtafungua bunduki
Sisi tunawajali mashabiki wetu, sisi tunawajali wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Tunaposema ni festival, ni tamasha, maana yake people wanakuja kuona uzuri wa klabu yetu, nini kilikuwa kinapikwa, nini kilikuwa kinaandaliwa. Tulikuwa tunakiandaa kwa hii mwezi mmoja hapa, ni lazima kionekane kesho Benjamin Mkapa. Hatuna kitu cha kuficha, kila kitu kitaonekana kesho Benjamin Mkapa, kila kitu, bunduki zote na zitacheza kwenye quality ile ile, ili watu waone kwamba thamani ya wao kusafiri kutoka mikoani kuja Dar es Salaam.